Sasa semaji, dola 2000 kumleta tu kinyozi hapa.
2700. Je, usipunguze?
2700.
Yes, 2700.
Sawa, naiongeza 2700.
Yes.
Kutengeneza hapa leo shilingi ngapi na gharimu?
Sasa huyu ameniambia baada ya kumleta akaniambia nataka na mimi nije niwaonyeshe Watanzania kiwango ambacho niko nacho. Kwa hiyo huyu bwana ananipaka bleach leo na kesho kwenye hamasa kubwa funga kazi pale Mbezi, stendi ya Magufuli atakuwepo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wote free. Ehe, mi pesa nishamlipa ya kutosha, kwa hiyo atahudumia wananchi kesho pale ambaye anataka kupaka bleach Mbezi free, na Jumamosi siku ya mchezo atafunga tenti yake nje hapo, atakuwa anapaka bleach wananchi wanataka kupaka na kuingia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unachagua mwenyewe kama ni kichwani unapaka, unachagua kama unataka kupaka kwenye ndevu unachagua, kama ni kwenye kope unachagua. Yaani unapoikuta nywele kwenye mwili wako unamweleza bwana, anapiga bleach.
Tumeona baadhi ya wachezaji Stephane Aziz Ki Yao Kouassi Attohoula, tumeona wamependeza kwelikweli na wengine na mwenye siku yake Pacome. Unahisi utapendeza kama wao?
Ah, mimi nitawafunika. Unaona ile bleach ya Diarra unajua ni bleach ya haraka haraka.
Diarra pia.
Unajua walikuwa wanapaka leo kule, kwa hiyo wanapaka watu wengi, kesho pia watapaka wengine. Kwa hiyo muda ukawa pia hautoshi. Kwa hiyo Diarra nafikiri ni mtu haraka haraka akachukua ile kopo akajimiminia kichwani. Ni wenyewe ndugu yangu wana show love. Unajua wakati sisi tunaanzisha jina wachezaji, watu wengi waliangalia upande mmoja tu kwamba hii inakwenda kugawa timu, italeta mpasuko bla bla za hapa na pale. Lakini upande chanya ambao mara nyingi Watanzania huwa hatupendi kutazama ndio huu Yanga tunaonyesha. Sisi tumeongeza umoja sana kwenye timu. Imagine mtu kama Yao Kouassi na ugumu wake leo kapiga bleach. Na ujeshi wake aliokuwa nao kapiga bleach na kapendeza.
Na akapendeza.
Umeona Gede kapiga bleach kwenye ndevu.
He, kweli.
Gede kapiga bleach kwenye ndevu. Kesho Dickson Job, Kibabage, Msheri, Captain Nondo Mwamnyeto, alafu na beki la Afcon pia Ibrahim Bacca watapiga na wao bleach zao. Kibwana na Kiwalaza. Kwa hiyo tunaendelea kujadiliana. Kile Kiwalaza kitaingia bleach, lakini naye yupo kwenye ratiba hiyo. Kwa hiyo ni sehemu ya kujenga umoja kwenye timu. Na sasa bwana anapiga chaki. Hiyo ni chaki hiyo.
Nilimuuliza ile mara kwanza kabla hajaanza, akasema bwana basi.
Uliongea naye kwa lugha gani? Je, huyu anaongea Kizulu?
Ah, mimi nilimuuliza tu, tulielewana bwana, tulielewana.
Mbona atakudanganya Tanzania? Haya, muongeleshe live.
Akaniambia bado hajapiga chaki. Sasa hivi tunaona anapigwa chaki bwana.
Muongeleshe live tuone.
Bwana unapiga chaki sasa hivi tunaiona hii.
Muongeleshe live tuone. Haelewi huyo.
Anaelewa huyu.
Huyo mpaka mwenzake alikuja naye mwelekezi hapa. Oya Peti. Peti. Peti akija anaongea naye Kizulu wanaelewana.
Jamani.
Sasa wewe kumbe una mkalimani? Una mkalimani?
Peti kwa sababu ndo Peti maana kuache kampuni yake ya Rasta Safi ndio imemleta huko.
Petimani wakuache, kwa hiyo ndio inabidi yeye nini?
Mimi nimepeleka pale maombi ndio ameniletea. Kwa Peti
Bana.
Naam.
bwana wanamuongelesha kinyozi hapa.
Peti chaki bwana ina maana gani?
Kinyozi anazungumza Kizulu hawaelewi. Kwa hiyo nikamwambia mtu pekee anaweza kuzungumza naye huyu ni Peti Imani wa Rasta Safi.
Hizo benza.
Ah.
Hicho Kizulu.
Hizo benza. Aise benza. Bwana anasema kwamba yeye anasebenza, anafanya kazi yake.
Ah.
Niliyomleta kutoka South Africa kwa ajili ya kumshughulikia Kamwe. Na baada ya kazi mimi naona hii itakuwa shida. Kwa hiyo naomba huyu tumtafutie mkalimani kwa sababu mimi mwenyewe nakijua lakini cha kuombea ombea maji.
Bwana tunaomba umuulize hii bei gani?
Hii chaki ina kazi gani? Ina kazi gani?
Bei gani hapo semaji bei gani?
Buffet. Imalino. Oh, 60,000.
Kumbe kweli anaongea.
Eh.
Peti wanasema yeye ameongea mawili, ameongea maneno kama zaidi ya 10.
Eh. Yapi sasa nimeongea?
Sasa si swali na majibu.
Eh?
Kwamba yeye katika maneno mawili tu umeongea zaidi ya 10.
Hebu arudisha mic hiyo.
Yapi aliongea?
Wewe unachambua swali na wewe uelewi.
Eh?
Eti yeye haelewi na anakuuliza.
Yaani wewe mwenyewe uelewi kile kinachoulizwa.
Wewe leo umeongea nini? Unataka tena?
Hapo anataka kukijua tena. Eh?
Swali linakuwa refu, jibu linakuwa fupi. Ndio formula iko hivyo. Sasa yeye nini? Wewe hujasoma shule wewe. Swali linakuwa refu, jibu linakuwa fupi. Na huyu kazi yake ni kunyoa, sio kuongea.
Kwa bidii kabisa uelewi.
Sikia maneno haya?
Hivi hauna mashaka na hicho unachofanyiwa huko juu?
Yaani hiyo baadaye. Hapana, sina mashaka.
Hatuoni kioo huku mbele.
Kioo iko mbele hapo. Nyie ndio mmekizuia, iko mbele hapo.
Kimezibwa pale. Kwa hiyo pale unajiona vizuri.
Anajiona vizuri kabisa. Huyu bwana wa kimataifa ndugu zangu, ni kumsafirisha mtu kutoka South Africa dola 2700 aje nikosee hapa. Ah we. Huyu mtu kweli.
Ikipendeza sasa.
Nimemwambia huyu bwana naenda nayo Cairo hii. Inshallah tutakuwa tushafuzu naingia nayo Cairo pale kidogo. Kaonyeshe kule Egypt Al Ahly bleach la Bongo linafananaje. Taingia nayo Cairo hii. Na nimemwambia huyu bwana
Kwa maana hiyo mtakuwa hamna maana eh? Endelea kwanza.
Nimemwambia huyu bwana apige bleach ambayo itadumu hapo kama mwezi hivi. Kwa hiyo yuko vizuri.
Kwa hiyo mchezo hamtompa jina mchezaji mwingine.
Mechi ya ugenini tena?
Eh. Ah, mpaka huko nyumbani, si ndo akija huku?
Tangu lini? Si mechi za nyumbani. Mechi ya nyumbani inayokuja tukienda robo finali Mungu akijalia, tutapata jina la mtu mwingine.
Yes.
Sasa wasiwasi wangu ikifika siku ya kibwana kile kiwalaza tutapata wakati mgumu.
Ah.
Tutakuwa tunanyoa mbele tu.
Mic yangu unaiona.
Elewa.
Lakini wako hapa watu wengi. Tunaye Bakari Nondo Mwamnyeto. Itakuja hapa siku yake captain wetu. Itakuja hapa siku ya Dickson Job Kamanda, itakuja siku yake. Tunaye daktari wa mpira hapa Khalid Aucho, tunaye Kennedy Musonda. Unajua Kennedy, mnajua sifa yake ni nini nyinyi?
Ipi?
Ah, nitatoa faili mapema. Tutafika huko. Tutafika huko kwa Kennedy. Sio na wasiwasi.
Bwana, hatujamuona rais bwana akifanya hivi vitu.
Rais anafanya kesho na yeye ameniambia specific ataweka kwenye ndevu tu. Na makamu wa rais pia atasema atatia kwenye ndevu tu. Unajua bleach ina sehemu tofauti. Nywele zipo sehemu tofauti tofauti. Unachagua tu. Unatia kwenye kope, unatia kwenye ndevu, unachagua wewe mwenyewe.
Katika hao wa kwenye ndevu sio naye yupo.
Asio tayari automatic ana mvi. Kwa hiyo automatic ni Pacome in advance. Sio wetu ni Pacome in advance na mvi zake zimemwakilisha. Masuala ya maisha eh?
Sawa semaji. Tumeona ulikuwa unaingisha pale kwenye mkono jukwaa na baadhi ya mashabiki. Pengine ndo ni kutengeneza chemistry ili kesho mambo yawe mazuri kwa mashabiki jukwani. Kesho kutwa I mean.
Sisi mechi ya Jumamosi tumeshawaambia hii sio mechi tu ya mchezo mchezo. Bwana nimependeza bwana. Nilikuwa sijaona kwenye kioo.
Mara hii chaki tumependeza.
Nimependeza. Huyu mtu hatari huyu. Sasa hakikisheni mnavyonipandisha baadaye niwe mweupe kidogo. Kuna maex wangu wanatakiwa waone. Umesikia Jeni? Baadaye mkinipandisha niwe mweupe kidogo.
Una ex wako anataka aone.
Anataka aone hii.
Yule tunayemjua
Maendeleo, tulia wewe. Bwana, Jumamosi tumewaambia kabisa. Imeshatoka kwenye kuwa mchezo wa dakika 90. Jumamosi ni vita. Na sisi tunakuja Benjamin Mkapa Jumamosi kupigana vita yetu. Tupate point 3 tuende hatua inayofuatia. Haitakuwa mechi nyepesi, lakini tunaamini kwenye quality ya wachezaji wetu, tunaamini kwenye quality ya bench la ufundi, lakini tunaamini kwenye hamasa bora ya mashabiki ambao tuko nao. Nimewaambia wana Yanga, kama bado hujakata ticket na wewe ni mzima wa afya, hauna maradhi yoyote, wewe utakuwa unaidhulumu sana klabu yako. Klabu ya Yanga inakuhitaji zaidi Benjamin Mkapa kuliko inavyokuhitaji kwenye magrupu ya WhatsApp kupiga piga kelele. Unahitajika Benjamin Mkapa kuja kuhakikisha unaungana na wananchi wenzako kuja kuishangilia Young Africans. Tukiungana pamoja, tukashangilia pamoja na mmeona umoja kwenye timu yetu, tutapata matokeo mazuri naamini.
Naingia kwa tahadhari gani hali kwenye huo mchezo? Sababu tunaona mashabiki wanatamani kweli kushinda na ninyi viongozi pia mnatamani kushinda mchezo.
Mambo ya tahadhari yao yanayo Master Gamondi. Sisi mashabiki tunaingia tukiwa na hamasa kubwa ya kuja kushangilia. Wametuambia wachezaji, sisi tukishangilia vizuri wao wanashinda mechi. Kwa hiyo sisi hatutaki kutokufeli kwenye jukumu letu.